Yaani, wacha niseme kitu hapa before. Ah. Ndio pesa inakuja na reverse. Aha. Good morning. How are you? How are you? Have you ever realized hii si kwa ubaya by the way. Have you ever realized that hii dunia, what is that? Hii dunia watu lazima cheat. Cheating achie wanaume. Ukiona mwanaume is faithful, ukipata mwanaume faithful, ujue huyo mwanaume hana pesa. Na faithful, yani wanaume ambayo hawana pesa wamejua kupenda sana. Amejua kupenda, yani amekupenda na kuna kitu anakufanyia. Mwanaume ambaye hana pesa is very faithful in relationship because hataki kukosea yule ako naye. Very faithful, manake how will you cheat kama huna pesa? Utacheat aje na huna pesa? Cheating needs money. Cheating needs money. Cheating in a relationship needs money. So ukiona mwanaume wako is very faithful, unajua hana pesa, not that amekupenda. No, hana pesa. Maybe amekupenda tu juu hana any otherwise. Okay. Jana niliona Freddy anang'ata maji. Alikuwa Ah, Fred, Fred. Unajua? Okay. Unajua hata saa hii. Ai, okay. Saa hii siko baya. Unajua kuna vitu zingine lazima ucheke tu. Yaani hakuna otherwise. Itabidi ucheke tu. Itabidi ucheke tu. Acha nikwambie. For example, unaenda kupigana na mtu. Alafu hajakupiga ngumi, hajakupiga ngumi. Mama, mama. Amekupiga makofi ya panga. Yaani ile panga hajakukata. Amepiga tu hii. Hadi sikia kitu inaingia kwa kichwa yako ndi. Yaani umepiga makofi, umepiga makofi ya panga unasikia kichwa ile. Ndi. Alafu unasikia kama inzi imepita. Du. Yaani umepigwa. That's the same thing happened to DCI Fred. Ni kama hiyo, kitu kama hiyo. Imagine Fred aliwekwa mwenda wazimu. Na he didn't realize that the same time. The first time. Only sisi ndio tulijua Fred ni mwenda wazimu. Na Dave pia ndiye alijua Fred ni mwenda wazimu. Sasa Fred hakuamini hadi wakati aliombewa akapona. Yaani, kwani hapa ni hapa hii ni pale tulienda tukapata ule mama msituni, mama majini akatupeleka pale. Sasa Fred akaa chini ana watch venye hizi vitu zilifanyika. Unaona? Ana watch venye hizi vitu vifanya nini? Zilifanyika. Ndio kaka realize Kumbe huku ndio nilirogwa na tena narudi. Na wacha nilirudi, lakini mimi nitachungulia kwambali. Unaangalia. Yaani hawezi sahau mahali kitu imekufanyikia. Sana sana kitu mbaya wewe, kama mlipanda gari alafu badala gari yakaanguka mkaumia, hata Senior Dave mwenyewe hawezi sahau mahali gari yake ile makati pale alipata ajali, hawezi sahau. Kila mara akipita hapa anasema hapa nilipata ajali. Akifika kama anafika mahali alipata ajali, akiendesha gari anaenda pole pole, hata kama kuna gari yoyote anaenda pole pole juu amejua hapa ndio nilipata ajali. Same way to Fred. Fred amejua pale pale ndiyo alirogwa. Ndio maana uliona Fred hakuingia pale na nguvu. Alijua kitu aliona baada ya kuombewa. Unaona? Na aliona venye alikuwa na behave, venye alivunja TV ya mtu, venye alipaka sijui alipaka unga kwa macho yake. Yaani Fred amepitia, ndugu yangu. The same way to Charles. Saa hii hawezi amini kitu ambayo anapitia. Wacha aokowe, aokolewe, alafu akuja watch. Hata yeye mwenyewe anaweza lia. Ni mbaya sana, ni kitu ambayo inauma sana. Okay, my friends, I don't have much to say, but I know Fred is going to win this game. Fred kitu fanya, huyu jamaa akiombewa, piga bunduki wacha akikufa huko. Yes. Don't forget to subscribe.